Amri ya mwisho ya jaji inasema hivi: the Republic is allowed to use pseudonyms for only civilian prosecution witnesses during committal and trial relating to preliminary inquiry number 8607. Hii wanaruhusiwa kutumia majina bandia kwa mashahidi hao tu. Kwa hiyo badala ya kuiambia mahakama yako tukufu tuzime televisheni na video na nini, wanatakiwa wawape hawa mashahidi wao majina ya bandia kama ilivyofanyika kwenye kesi ya kwanza ya uhaini mwaka 70, kama ilivyofanyika kwenye kesi ya pili ya ushahidi mwaka 83. Unawapa mashahidi unaotaka kuwalinda, unawapa majina ya bandia. Hukatazi watu kuja kuangalia kesi muhimu ambayo inadaiwa mtu amefanya kosa la uhaini dhidi ya Jamhuri ya Muungano, ili akipatikana auawe, akanyongwe. You don't do that. Unawapa watu majina ya bandia. Na jaji amesema wapeni majina ya bandia. Kwa hiyo mheshimiwa, hakuna hoja hapa ya kwamba television cameras zizimwe. Hakuna. Sio kwa amri hii, unless waniambie haya niliyoyasoma sio ruling ya jaji. Lakini kama ni hiki hiki mheshimiwa, Jaji Mtembwa hajasema hivyo. Na mheshimiwa, kifungu cha 192 ambacho wakili wa serikali amekisema, hajasema kinasema nini, mimi nitasema. Kifungu cha 192 cha sheria ya mwenendo wa jinai kinasema mahakama itakuwa ni mahakama ya wazi. Mahakama ya wazi. Ya wazi maana yake ni kwamba watu wanaruhusiwa kuingia na hivi vyombo vinaruhusiwa kutangaza. Mahakama ya wazi. Na hii haki ya watu kuja mahakama hii mheshimiwa, imenunuliwa kwa damu. Imenunuliwa kwa damu. Watu wamepigwa kwa kutaka kuja mahakamani. Watu wameumizwa kwa sababu wanataka tu kuja mahakamani kuangalia kesi. Wamepigwa kwa kile ambacho sheria inasema ni haki yao. So the right to open proceedings has been paid for by blood. Kwenye kesi hii hii. Sasa kama jaji hajaamuru hiki ambacho kinaombwa hapa, mheshimiwa, usikiruhusu. Usiwakubalie. Mheshimiwa, naomba waambie upande wa mashtaka watekeleze yote yaliyoamriwa na Jaji Hussein Mtembwa.